Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nataka nikufundishe siri za kuwa tajiri, siri za kushinda umaskini, siri za kutembea katika mbingu iliyofunguka. Watakatifu wengi duniani au watu wanaomjua Mungu waliomchagua Yesu Kristo kuwa ni Bwana wao, wengi wamejikuta ni maskini wasiofaa kila wakati, kila muda, kila sekunde, kila saa. Badala ya kuzidi kupaa, wanazidi kushuka. Badala ya kuzidi kupata neema, wanazidi kupoteza. Badala ya kuzidi kuwa watu wakuu, wanazidi kupoteza nguvu na neema ya Kristo. Sasa leo nataka nikufundishe hatua za msingi, hatua za maksudi unazotakiwa kuchukua ili uwe nyota na mtu atakayefanikiwa sana hapa duniani. Cha kwanza unachotakiwa kukijua ni kumjua Mungu kwa moyo wako, akili zako, fahamu zako na nguvu zako. Kumbuka, system yoyote ya utajiri lazima itokane na Mungu au itokane na shetani. Watu ambao wanamtegemea Mungu siku zote hajawahi kuwaangusha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8:18, maandiko yanasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwamba umkumbuke Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Lazima tufikie hatua tujue hapa dunia tunakoishi zipo mbingu au zipo dunia za aina mbili. Kuna madhabahu ya Bwana na madhabahu ya Mungu. Watu wengi wameiacha madhabahu ya Bwana, wamekimbilia kwenye madhabahu ya bahari. Ndio maana unajikuta wanakuwa na mambo mengi, majanga mengi, matatizo mengi, changamoto nyingi, vikwazo vingi ambavyo vimekuwa vikiwasumbua, vikiwatesa, vikiwaumiza, vikiwachanganya. Lakini pia lazima tufikie hatua tujue kwamba tunapomwamini Kristo, tunapomwamini Mungu, tunapoamua kutembea katika njia zake, ina maana tumetangaza rasmi kwamba tumeshachoka sasa kuishi maisha yasiyofaa. Sasa tunahitaji kuishi maisha yenye utukufu wa Kristo, yenye nguvu za Kristo, yenye uwezo wa Kristo, yenye mamlaka ya Kristo, yenye ukuu wa Kristo. Tunataka kuishi kwenye ukuu wa Kristo. Baba Mtakatifu mwenye nguvu anaweza kukuimarisha na kutengeneza agano na wewe. Leo anza kumwamini, anza kumtumikia, anza kumtegemea maisha yako ili yawe ya thamani. Yesu anakupenda. Yesu anataka kukubariki. Yesu anataka kukuinua. Yesu anataka kufanye baraka, akuondoe kwenye laana. Mwamini yeye katika Kristo Yesu. Amen.